Komalia hivi hivi. Ikiwa kuna hamasa tuende, ukiwa kuna sijui wewe kwanza usije ukaangalia kwanza kiongozi fulani bwana afiki kwenye mechi, huyu ana mipango mingine, huo mwacha afanye kazi yake, lakini huku tayari kashaweka vijana. Cha kufanya tuwape muda hawa washambuliaji zangu, kuna Jobe, kuna Fredi, tuwape muda. Hakuna mtu mbaya anaweza kuleta kaja kwenye timu kubwa kama hii. Hii timu ni shida. Nashukuru sana kupata pointi tatu. Washabiki wa Simba nawapenda na napenda na timu yangu. Naomba tuzidi kupendana, tusipende kupondana. Ukimwona mwenzio.
Shukrani sana mzee.
Mtani wako anatamba kwa anakwambia kuingia kwako wewe robo fainali ni juhudi zake.
Kwamba mimi nimeingia mara ngapi, kaingia mara ngapi? Nijibu swali kwanza alafu ndo niendelee.
Yeye kwa mujibu yeye ameingia zaidi ya mara 4.
Eh.
Ila mimi nimeingia mara moja. Mimi ndo nilianza kuingia safari hii kwa sababu tunapozungumzia tumeingia mara ya kwanza na sisi ndo tulianza kucheza na tuna mazingira ambayo tunajua sisi tulifanya vipi ili aweze kuingia pale.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Sisi ndo mabingwa wa nchi hii, hawa tuliwabeba kama best loser. Kwa hiyo nikikwambia kwamba sisi tumeingia kwa kuwabeba hawa, kwa sababu hao wote wanaozungumzia Mamelodi, Ahly ni mabingwa kwenye nchi zao.
Ndio. Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa wanawabeba watu ambao wanaenda kwa best loser. Mtu unamshika vipi?
Mm.
Kwa hiyo nikikwambia kwamba sisi ndo tumesababisha huyo aende hapo, sisi ndo tumembeba sababu sisi mabingwa wa nchi, tumemchukua kama nafasi ya pili, tumeenda naye na bado tulicheza mechi yake pia ili yeye aweze kuvuka.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimwambie hesabu kubwa na mjibu ni huo.
Ndio. Mpaka hivi sasa unaongoza ligi ukiwa umemwacha mtani wako alama 7. Mtani wako anatamba kwelikweli, ubingwa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa anautaka.
Mimi namwangalia mpinzani wangu kuliko unaosema mtani.
Mm.
Mtani atabaki kuwa mtani, lakini mpinzani wangu Azam FC kwa sasa namuona kwamba anadunda dunda. Azam ndio timu ambayo inanifukuzia, Azam ndio timu ambayo naona inaweza ikanipa challenge kwenye ubingwa kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nikwambie kwamba
Kama mtani wa jadi umeiona Simba imefanikiwa wapi siku ya leo na kwenda katika ligi ya Al Ahly, kwenda katika klabu bingwa Afrika. Unaionaje mechi ya leo na wanaenda kucheza vipi huko? Unashauri kitu gani?
yani mechi ya leo nitoe kwamba quality ya hii mechi kwamba ikaamue kwenye mechi ya hivi ni vitu sahihi kweli unaniuliza mimi mechi hii Simba tapatu tu anashinda na ameshikiliwa, ameshika bomba dakika za mwishoni.
Sema kweli usidanganye.
Kwa hiyo mechi hii nikatoe kwamba uhakika kwamba huyu ataenda kushindana na Ahly, sio kweli. Mechi ambayo ameshikilia bomba kuanzia dakika 70 mpaka mpira unaisha. Hawa ni Singida ambao wanakimbilia kushuka daraja. Wametoka kupasuka na Mtibwa, wakapasuka tena, wanakuja kupasuka tena hapa. Kwa hiyo siwezi kutoa kwamba eti kwamba hiyo mechi ndio itampa huyu nafasi ya kwenda huko. Mimi nirudie tena nimwambie kwamba Ahly anapokuwa kwenye hatua hizi wasimcheke Yanga kupangwa na Mamelodi wakaona wao wamepangwa. Yaani wacho hawa sisi tumepangwa kweli na kaburi, hawa wamepangwa kaburi zaidi. Ndani ya kaburi kuna mwanandani ndio hawa jamaa. Kwa hiyo niwaambie kwamba sisi tunajua kwamba Mamelodi ambaye inatokea Pretoria South Africa, tunajua kwamba South Africa hakuna mpira wa fitina. Ni mpira tucheze, tutacheza kwa Mkapa, tutacheza South Africa. Ila mpira wa Arabu tunaujua. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba upo ndani ya kaburi mwanandani. Kwa hiyo najua kwamba wewe yaani usinicheke mimi naweza kuruka na Mamelodi na nikavuka hatua, lakini wewe nakuona kwamba ndio uko kwenye hali ngumu sana. Yaani usiseme sababu kwamba eti wewe umeshacheza nao sana hali ndio uende ukavuke. Mimi nakwambia sisi tuko kwenye hali rahisi kuliko Simba. Simba wana hali ngumu sana. Wakae wajue kwamba wao ndio wako kwenye mtihani kuliko sisi Yanga.
Wewe ukiwa ni fans wa Young Africans, kwa muda huu unashauri kitu gani ili Yanga aweze kudhibitiana na Mamelodi Sundowns katika klabu bingwa Afrika? Na kitu gani mkiona ni dhaifu zaidi ili kocha Gamondi aweze kukirekebisha katika mchezo huu unaofuata katika klabu bingwa Afrika?
Kwanza tuna uongozi bora. Tuna uongozi bora. Mimi naamini kwamba kila hatua ambayo tunapangwa tunajua kwamba tunaelekea wapi. Na uongozi wetu washaona tunaenda kukutana na timu ambayo inatokea South Africa, hiyo Mamelodi. Nadhani uongozi kila kitu wameshajipanga kila kitu. Na mimi nikwambie tu sisi hatukurupuki kwenye klabu yetu. Tuna uongozi mzuri na washachungulia wapi tunaenda wapi, na mimi naamini kwamba